Unatakiwa kuficha siri yake kwa watoto.
Usiache kusubscribe na kutufollow ili uzidi kubarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu na Mwalimu Jacob Nguya hapa kanisani kwetu Chimbiriro.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaulize wazazi, mtoto alitoka kwa nani?
Kwa baba. Kweli wazi.
Hebu kuweni wazi jameni. Mbona mnajiumauma? Mtoto anatoka kwa nani? Anatoka kwa nani? Sasa wewe ukiwa na wale watoto wako, alafu ukamsengenya huyo ni mume wako ambaye katika ujana wenu mliitana baby baby. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mmebarikiwa na watoto, unaanza yani yale madhaifu ya mwenzako unawaelezea hawa watoto bila aibu. Unaambia watoto wako kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba kumwanika mumeo kwa tabia mbovu anazokufanyia mbele ya watoto, unawafanya watoto waishi na laana ya baba yao. Haya, ongea.
Mambo ni kwamba tukiwa ndani ya nyumba, mimi na mzee wangu na watoto wangu, na wao watoto wako yani wamekuwa wakubwa, wamepita miaka 8.
Ndio. Ndio.
Si mtoto akiwa juu ya miaka 8 anajua kizuri na kibaya, na katika nyumba anaona ni yupi anakosa, ni yupi anaenda sawa. Sasa hakuna mambo mengine, yule mtoto hata siwezi nikamwambia mimi, kwa sababu anasikia kama mimi mzee wangu ni mkali, kila jioni ananitukana makofi na pakubwa, ni mimi niende nikalime kipande nije nimpatie mtoto akule. Yule mtoto ataona ni yupi yuko bora katika hiyo nyumba, si ataona ni mama, na yule mtoto atabadilika mwenyewe arudi kwangu kwa sababu ya matendo ambayo anayaona katika nyumba.
Umesema vizuri. Haya, sawa. Haya.
Sasa ngoja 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 niongee mimi.
Sawa, wakina mama mnajitetea. Sasa acha niongee. Haya, ongea na wewe. Haya, ulizeni sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, nawapatia nafasi, ulizeni sasa maswali yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mama ameongea vizuri Chaledi, na mimi nataka nisaidie.
Sawa.
Sababu ya hizi kelele na kurandwa makofi na kuja hivi. Mulume labda hunyuma ura chombola napata, lakini vivi rezo ya chombola kura ukapata na sukala na henza sawa.
Ndio. Ndio.
Yuze ndazunguka kuko yukosa uwe utisikia na vipande halaloni uzenda machipande bei kuza ndana misali, si ndio?
Ndio.
Kana chitu bemba ni chikala kwamba ni kosa bemba ni soya soya, lakini wachikona gombana zo siba nasikira mama no he ida yuyo mzona panda achipanda roho banda sikira ani mame waenda ni kombe chini
Ndio. Ndio. Haya, kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine au ni niseme tujitetee au tuangalie maandiko yanasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Chaledi pale, acha nimjibu. Sasa kama alivyoongea Danieli, ameongea jambo zuri sana. Kwa sababu haya mambo ya familia, wewe na mzee unatakiwa muingie chumbani kama maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mnapokosana, mnatafuta suluhisho chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe mama utakosa kuwa muelewa, unakuja juu. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Udhaifu wa mwanaume, mwanaume wakati wowote, yani hawezi kuonekana kuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanaume hata kibibilia hataki kuonekana kuwa dhaifu.
Hataki.
Bwana Yesu asifiwe. Hata akifanya kosa, wewe mama ukimwambia lile kosa yake mtashindana, lakini yeye anajua mke wangu ananiambia ukweli. Lakini makosa utakayofanya wewe ni ile kumpanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapompanda juu, ndio hapo sasa watoto watajua. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ukimwambia anaweza akawa na hasira, lakini amekuelewa, lakini ile ya kwamba akunyenyekee sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo anashindwa, kwa sababu hiyo ndio tuseme ni hali ya mwanaume ndivyo alivyo. Yeye ameumbwa hivyo. Lakini mwanaume wa kurekebisha anarekebisha. Anajua ya kwamba yaani mke wangu ametambua kwamba ni kosa, ni kweli ni kosa. Lakini nitarekebisha mimi mwenyewe kimya kimya, hata bila mke wangu bila kujua. Lakini wewe unataka kumrekebisha hapo na hapo, haiwezekani.
iye yuko
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo haiwezekani. Yaani nisikilizeni. Huyo mwanaume kama ameelewa ya kwamba amefanya makosa, yeye anaelewa amefanya makosa, yuko tayari kurekebisha. Lakini ni wewe ndio utakayemsababisha asirekebishe. Kwa sababu gani? Utapanda juu.
kane.
Ukipanda juu umeharibu kila kitu.
Je, unatafuta mwongozo wa kweli kwa maisha yako? Basi mafundisho ya Biblia yatakuletea hekima, matumaini na nguvu ya kiroho.